Mi kitu nanishindwa. Mi unajua mi sielewi hao malawyer, hao majudges wa Kenya na serikali ya Kenya vile sheria zao inawaka. Huyu Pastor Ezekiel released on cash bond ya 1.7 1.5 million kwa kosa gani? Si mtu nasemekana ukishikwa na hii kosa tunajua ni kosa gani. Unajua paka leo ameshikwa, amewachiliwa, hatujui ni kwa kosa gani. Mimi sijui, ule mtu anajua akakosa ameshikiwa huyu akawachiwa, mtu anieleze. Mimi sijui kosa gani imechukuliwa, ameshikwa nayo akawachwa. Mimi mtu ambao anajua nimefanya kosa ni Paul Mackenzie. Amesemekana kwa ile shamba yake Shakahola alikuwa anazika watu, alikuwa anamwambia watu wafunge afa. Sawa, hiyo link ndio amelink Pastor Ezekiel ni nini? Kwa sababu Pastor Ezekiel walituambia wameshika, wamesema wamepata watu 10 si 15 wamekufa. Walikuwa wamekufa church yake au wamekufa wamepatikana wapi? Mi sielewi. Au kuna message zingine kwa simu zake ambayo hatujui. Hmm? Au kuna calls ambao walikuwa wanapiga call na Mackenzie si hatujui. Au kuna WhatsApp walikuwa na chat na Mackenzie si hatujui. Kwa sababu gani? Sisi kama binadamu hatujui alishikwa juu ya nini, hatujui amewachiwa juu ya nini. So mi kitu naongea juu yake, juu ya pesa 1.5 million Ezekiel ametoa kwa sababu ya nini? Kesi gani imepatikana nayo? Na hiyo kesi ilisomwa kwa koti, nani alisikiza hiyo kesi? Aniambie kesi ambayo alipatikana nayo au mshtaka ambayo alistakiwa nayo ni mshtaka ABCD. Nani anajua mshtaka ambayo alistakiwa nayo Ezekiel? Nielezeni. Ndio Ezekiel akuja atoe 1.5 million. Kama hii kitu si siasa, kama hii kitu si chuki. Mapasta gapi tuko na hapa? Sikuwa YouTube yangu hii hapa, simewalezea mapasta mabilionea. Na hao pasta wote wanatoka eneo moja. Na hao pasta wote wako na ma TV. Na hao pasta wote wanafanya miracle. Na hao pasta wote wako na holy water. Hao pasta wote wanauza holy water. Hao pasta wote wanauza vitambaa. Vile vile Ezekiel pia anafanya. Kwani mapasta wote hatujasikia siku moja wameshikwa wanacon watu? Au siku moja wameshikwa watu nakufa huko. Au siku moja iko hivi na hivi. Kwani Ezekiel ndio hizi gharama zote inakuja kwake? Unashika mtu, wafuasi wake wanaoamini ajui amefanya kosa gani, unamwachilia hawajui umemwachilia kwa kosa gani, alafu unamcharge 1.5 million. Na tuko na TV tunaona mapasta wengi ni chaja. Enda kwa YouTube yangu umechaja mapasta mabilionea wanajulikana kama Pastor Ng'ang'a, Pastor Kinyare, kama Pastor Pius Muiru, kama yaani serikali ikiamua tu inataka kumiza, anakumiza na njia zote. Serikali ikitaka kuwekelea, anakuwekelea na njia zote. 1.1 million, 1.1, 1.5 million juu ya kesi ya nini? Tueleze mtu ambao anajua, hebu andika hapo comment. Andika hapo comment.